Sana. Naomba nione furaha nyumbani mwa Bwana jioni ya leo tafadhali. Huo ni uongo. Naomba mshangilie Bwana tafadhali. Wangapi wanamfurahia Bwana? Wanamfurahia Mungu, wanasema Mungu ni mwaminifu. Mungu amekuwa kimbilio la wengi katikati yetu na naamini ya kwamba bado anatupigania. Amen. Mara ya mwisho tulikutana mahali hapa. Mara ya mwisho tulikutana mahali hapa nadhani ilikuwa Jumanne, tukafundishana. Mtu mmoja naomba nikumbushe tafadhali. Nataka niwe na Bible classes katikati ya wiki nitakuwa tunafundisha neno, amen. Neno ambalo ninaamini ni jipya masikioni mwako, au hata kama ushakulisikia basi tutakuwa tunalifafanua kiundani zaidi.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie utulivu unahitajika wakati huu.
Utulivu unahitajika wakati huu.
Mwambie naomba utulivu tafadhali.
Naomba utulivu tafadhali.
Sijui kama tuna wageni wote mara ya kwanza mahali hapa siku ya leo. Hakuna? Mimi sitaangalia upepo. Angalia upepo. So mgeuke jirani yako mwambie karibu ibadani jioni leo.
Karibu ibadani.
Naona kiti hapa. Sijui kama kina mtu kiti. Naomba mtu mmoja akae kwenye kiti tafadhali. Naomba binadamu akae kwenye kiti. God bless you. Alafu tuanze basi. Mungu akubariki. So katikati ya wiki tutakuwa na wakati mzuri wa kuweza kufundishana neno. Ninaamini sisi wote tunahitaji kupata kitu, ya? Wangapi wanaamini kwamba kuna umuhimu wa sisi sio tu kuombeana lakini pia kusaidiana katika kumwelewa Mungu kiundani kwa namna ya maandiko? Mungu anapatikana kwenye maandiko. Mgeukie jirani yako mwambie Biblia yako na daftari lako liko wapi? Hajakuelewa, hebu muangalie usoni. Mkasirikie, usifurahie hii kitu, sikupi. You should be mad actually. Huyo hawa ndo anayeturudisha sisi nyuma. Hebu muangalie huyo mtu. Wewe what is wrong with you? Amekuja kuombewa huyo. Umemwona? Anahitaji maombezi. So tukimaliza baada ya muombee tafadhali. Jitahidi sana ukiwa unaenda nyumbani mwa Bwana popote, sio tu hapa. Una Biblia yako na una mahali pa kuandika, kwa sababu elimu hii hauwezi ukaipata kwa fedha au kwa gharama zozote.
Amen.
Ni elimu ambayo inakuja fresh from heaven. Sijui kwa nini tunachukulia poa mafundisho ya Injili. It comes straight from heaven muda huo kwa ajili ya nafsi yako na roho yako. So jitahidi kumwonyesha Mungu kwamba una uhitaji. Maandalizi ya mwanadamu, si ndio? Kuna andiko kama hilo?
Yes.
Au alafu jawabu la ulimi linatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Basi maandalizi yako ndio atamfanya Mungu akupe jibu lako. That means maisha yetu yanacheleweshwa kwa jinsi tunavyojiandaa kupokea kutoka kwa Bwana. Moja ya namna ni kama hiyo. Inanishangaza kuona mpaka leo hauji na kitu cha kuandika wala Biblia haubebi. So siku ya leo nataka niongee na mtu kuhusu mambo mawili matatu ambayo nadhani itakuwa msaada. Nataka nikueleze jinsi inaweza ikawa rahisi sana wewe kukaa katika nyumba ya Bwana muda mrefu na ukajikuta kwamba hakuna mabadiliko yoyote maishani mwako. Watu wengi ambao wamekuwa wakikimbilia kwa Yesu Kristo wanakimbilia kwake kwa sababu wanaamini kwamba ana majibu ya maswali mengi tuliyokuwa nayo, which is true, sio uongo, ni kweli kabisa. Lakini nimekuja kugundua kwa experience yangu ya muda mfupi wa kuishi duniani na kuwa Mkristo, Inakupasa uwe una uelewa mkubwa sana sana. Ninaposema sana ni sana sana, ili uweze kufika au kutimiza ndoto zako kupitia Kristo Yesu au katika Kristo Yesu. Ni rahisi kufanikiwa duniani kuliko kufanikiwa ukiwa kanisani. Mwambie jirani yako, mwambie ni rahisi sana kufanikiwa duniani.
Ni rahisi sana kufanikiwa duniani
Kama mafanikio unayoongelea
kama mafanikio unayoongelea
yanatokana kwa macho, vitu unavyoviona kwa macho.
yanatokana kwa vitu unavyoviona kwa macho.
Ni rahisi duniani kuliko kanisani.
Ni rahisi duniani kuliko kanisani.
So nimekuja kwa ajili ya mtu na watu aina mbili. Nimekuja kwa ajili ya mtu ambaye anataka kufanikiwa. Wangapi wanataka kufanikiwa? Aha. Na mgeukie jirani yako mwambie unataka ufanikiwe kwa namna ipi? Akujibu. Chukua jibu lako. Pokea jibu. In what manner? Yani mafanikio yako unayoyasema nataka nifanikiwe. The moment ukisema hivyo, nini kinakuja kwenye fikra zako? What is the first thing that comes in your mind? Mgeukie jirani yako muulize tena, mafanikio kwako ni kitu gani?
Mafanikio kwako ni kitu gani?
Naomba akupe jibu. Usimuulize tu maswali bila majibu, mwambie nipe jibu. Success. What is success? When you talk of success, unaongelea nini? What is success? Kwako wewe mafanikio ni nini? You see, kuna watu ambao wana aina tofauti za namna ya kufanikiwa, which sio mbaya, lakini wote tuna vitu common ambavyo wote huwa tunatamani kufanikiwa, na sana sana ni kwenye kila jambo tunalofanya tunatamani lifanikiwe au litokee kama vile tunavyopanga. Every after 30 minutes it cuts, eh? So you restart. Umenielewa? So mafanikio, interpret for me please. Success. Give me volume. Success.
Mafanikio
It is determined in so many ways
inaweza ikajulikana kwa namna nyingi
when it comes to the things of this world.
inapokuja kwenye vitu vya dunia hii.
Kwenye mambo ya hii dunia au ulimwengu tunaoishi, mafanikio yapo kwenye hayana kitu kimoja kwamba tunaita haya ni mafanikio. Mtu mwingine kufanikiwa kwake ni kuwa na familia. Nikiwa namaanisha ana mume, mke, ana familia na watoto, namaanisha kwake ni success. Mtu mwingine ni kufanikiwa katika kazi au biashara anayofanya, kwake amesucceed. Mtu mwingine ni kufanya maisha ya mtu mwingine yawe na maana, anaona amefanikiwa. Mwingine kuja kanisani na kukaa kwenye kiti na kumwangalia prophet maisha yake yote, anaona amefanikiwa. So success haina limit kwenye mambo ya kimwili. But tukiongelea katika mambo ya kiroho, kuna kitu kimoja ambacho lazima ukielewe in order useme nimefanikiwa, na sio kumpokea Yesu. Kumpokea Yesu Kristo ni mwanzo wa mafanikio, sio mwisho. Na mwisho wa kufanikiwa kwako sio kuenda mbinguni. I don't know kama nimeeleweka. So kama unaandika, andika hivi: mwanzo wa kufanikiwa kwa mtu ambaye yuko rohoni ni kumpokea Yesu. Mwanzo, the beginning of success is to receive Jesus. Alafu andika mwisho wake sio kwenda mbinguni. Ndio utasema nimefanikiwa, kwa sababu in heaven hakuna mtu ambaye anasema nimefanikiwa kuingia mbinguni, kwa sababu mbinguni hauingii kwa sababu ya chochote ulichofanya, bali unaingia kwa sababu Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu. So the success ya kuingia mbinguni ni Yesu Kristo, not you. Geukia jirani yako mwambie sio wewe, ni Bwana Yesu ndo anayepewa credit zote
Sio wewe, ni Bwana Yesu ndo anayepewa credit zote
za sisi kuingia mbinguni.
za sisi kuingia mbinguni.
So what is success? Tukija kuangalia, kumbe kumpokea Yesu sio mafanikio, kwa sababu kusema kumpokea Yesu ni mafanikio, Then nitakuuliza kitu kimoja, na wale ambao walirudi nyuma nini kiliwatokea? Kwa sababu kuna watu walimpokea Yesu afu wakamwacha Yesu. Ha? Kuna watu ambao wamepokea maisha yao kwa Kristo Yesu au wamempa Yesu maisha yao, lakini bado hawajatoka kwenye vifungo. Kuna walokole au Wakristo kibao ambao bado wana maroho machafu, mapepo, wana vifungo vya kila namna na wamempokea Yesu maisha yao. So usiniambie kumpokea Yesu umefanikiwa. Huo ni mwanzo wa mchakato wa kuelekea kwenye mafanikio, ila bado hujafika. Haleluya. Wakati Mungu alivyokuwa wakati where is this human being? Come. Njoo, njoo, njoo. Pigia makofi Priska makofi. Makofi yako hajanifurahisha. Naomba nipigie makofi. Kidogo tu. Kidogo Priska, umekaa juu. Asante. Now, naomba nisikie watu wawili watatu. Naomba tutembeze mic please. Mpe Apostle Kevin wa kwanza kabisa kunisikilizisha. Apostle, ongelea mafanikio. Unavyoelewa wewe kufanikiwa kwako wewe kukoje? Kwa experience maisha yako wewe. Usijaribu kuingia kwenye somo langu. Nataka uongee wewe unavyoifikiria ikiwa hivi prophet, basi nitasema nimefanikiwa. Nataka nijifunze kutoka kwako. Hebu niambie. Nipe volume. Vile unavyoelewa.
Kwangu mimi kufanikiwa, nikisema kwamba sasa hapa nimefika mahali nimefanikiwa,
Kwanza naomba niulize, ushafika hiyo mahali
bado.
ya kusema umefanikiwa?
Bado.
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 Apostle bado.
Bado.
Niambie sasa, nini kikitokea au kikiwepo maishani mwako utasema mimi niko successful?
Kuna cha kwanza kuifikia ile ndoto ambayo ninayo.
Ndio.
Ninapoifikia ndoto yangu, ninapoanza kuiishi ndoto yangu, ndo mwanzo wa mimi kusema sasa nimefanikiwa, kuanza kuishi ndoto yangu.
Ndio. Kuishi ndoto yako.
Ndoto yangu.
So hiyo ndoto ni personal sasa, ni kitu chako cha maisha yako. Ila una ndoto yako ambayo unasema prophet au Mungu akinifanikisha kunifikisha mahali hapa Mungu, then na kuishi, then nitasema nimefanikiwa.
Yes. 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 Nimefanikiwa.
Naomba mtu mwingine anipe, kuna mtoto wangu yule pale. Yes. Aha.
Amen.
Nipe volume.
Kwangu mimi baba kufanikiwa, yeah, kwangu mimi kufanikiwa nina term ni kwa upande wangu kumuishi kwangu Kristo na kufa kwangu kuja kuwa faida, nitasema nimefanikiwa.
Nipe sauti kidogo. Ndio. Ndio. Kuishi
Kwangu kukiwa ni Kristo na kufa kwangu kukaja kuwa faida, nitasema nimefanikiwa. Sababu hii hapa
hapo kwanza, you have confused my life. Hebu nieleweshe ile ulichoongea. Kuishi kwako
ni Kristo, kufa kwangu kukawa ni faida, nitasema nimefanikiwa.
ndio. Sasa kuishi kwako Kristo fafanua, na kufa kwako faida ni fafanulie please.
Okay, maana yangu ni nikimuishi Kristo maisha yangu yote
Ukiwa katika wokovu na katika kumpenda Yesu na kuwa pamoja naye.
na yes, yeah, yani nikiishi katika ile dira ya Kristo maisha yangu yote means kwamba nitafanya kila ambacho Mungu aliumba nikifanye siku zangu za maisha kwenye hii dunia kabla sijarejea kwake.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wangu nitakuwa nimefanikiwa. Sio prosperity tu ya fedha na vingine. Naweza nikawa na fedha na then baadaye nika depart from Christ nikawa nimepoteza kila kitu.
Ndio.
Ila iwe niwe na pesa nisiwe na pesa, niwe na familia nisiwe na, lakini ikawa ni maisha yangu hayo ni Kristo, ndivyo nataka alilokusudia niliishi hapa duniani mpaka kuondoka kwangu, mimi nitasema nimefanikiwa.
Ndio.
Lakini nikiwa na kila kitu then at the end,
Then sasa the funny thing ya hiko kitu, wewe hautosema umefanikiwa kwa sababu utakuwa umeshakufa.
Father, I'm spirit still really live.
Au nimekosea? Yaani sijui kama mmenielewa that part.
Yeah.
Tumesema kwamba the moment ukafa kama mlokole Mkristo unayempenda Mungu, that means unaenda wapi? Kwa Kristo, si ndio? Kule credit zinaenda kwake. So wewe hautoamka siku na kusema nimefanikiwa. Utamwambia nani umefanikiwa?
Baba, credit zikienda kwake means hata mimi mia zangu za mbinguni nitaenda kukutana nazo, sitaenda motoni.
Nitakuwa nimefanikiwa. Labda ni tafsiri kwa namna ya kawaida.
Okay.
Mafanikio kwangu naweza kusema ni ule uwezo wa kuweza kuyafanya yale ambayo ninatamani moyoni mwangu niyafanye, kupiga hatua katika maisha yangu, kusaidia wengine, yani zile ndoto zangu kuzitimiza.
Ndoto.
Ya, ndoto zangu kuzitimiza.
Tunarudi tena kule kule tena. So issue ni ndoto. Okay. Wa mwisho tuna mtu yote anataka kutupa jibu zuri. Aha. Kuna mkono huko, okay.
Yesu asifiwe.
Karibu.
Asante.
Nipe sauti tafadhali.
Kwangu mimi mafanikio ningesema nipate kazi nzuri yenye mshahara mzuri, niweze kujenga nyumba yangu ya kuishi na watoto wangu wasome shule nzuri, niweze kujihudumia hata katika nikiwa mzee.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo ndio itakuwa mafanikio
Mafanikio kwako. Sawa. Kwa hiyo unataka kuwa na maisha mazuri ambayo hayana shida.
ambayo hayana shida.
Safi. Nimefurahi, nimependa. Ya mwisho niliona mkono hapo, tumalizie kwa na imani hapa afu twende nikuelekeze kitu kizuri sasa.
Mimi mafanikio nikipate kile ambacho ninakitaka katika kiwango kile.
Ongeza sauti kidogo.
Mafanikio nipate kile ambacho ninakitaka ambacho nimekuwa nikikitafakari kwa miaka au kwa muda, ndipo nitaona nimefanikiwa. Kwa mfano, ninasema bana nataka kupata masters, alafu nikaishia degree, kwangu bado sijafanikiwa. Hata kama nitapongezwa, lakini bado nitakuwa sijafanikiwa. Kwa hiyo nikikipata kile ninachokitaka katika kile kiwango nilichokipangia, kwangu nimefanikiwa.
Sawa. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba yote ambayo yapo kwenye moyo wako yanatimia katika kiwango kile ambacho umekusudia. Sawa. So nadhani wengi wana hizo ni kila mtu, na nimeipenda yake zaidi. Hizi zenu za kilokole sana. Mimi nimeipenda hii. Hii ndio yenyewe hii. Wewe hataki kuteseka maisha yako. Hallelujah. Wote mna vitu vizuri. So kuna ndoto mbili, wewe kuna kutokukwama. Ndio nilikokuelewa, huyu kwenye maisha mazuri. Sawa. Now let me explain to you. So success, cha kwanza kabisa, it is the evidence of God in a Christian's life. Mafanikio, baba, toto na niambie. Success.
Mafanikio.
Sijakusikia. Success.
Mafanikio
It is the evidence of God
ni uthibitisho wa Mungu
in a Christian's life. Not a Christian, a believer's life.
ndani ya maisha ya Mkristo, ndani ya maisha ya mwamini.
In order for you to say, I have Jesus,
Ili kwamba uweze kusema unaye Yesu,
there must be a level of success
lazima kuwe na kiwango cha mafanikio
spiritually.
kiroho,
Not physically.
sio kimwili,
Spiritually.
kiroho,
That can be seen
ambayo inaweza kuonekana katika mwili.
physically. Let me repeat that part.
Yes, Daddy.
That in order for you to stand before people
Ili wewe uweze kusimama mbele za watu
and say that God is with me,
na useme kwamba Mungu yu pamoja nami,
there must be an evidence of success,
lazima kuwe na ushahidi wa mafanikio,
a spiritual kind of success
aina ya mafanikio katika roho
that can be seen physically.
ambayo inaweza kuonekana katika mwili.
Then we can say that you are a child or a believer.
Alafu tunaweza kusema kwamba wewe ni mwana au wewe ni mwamini.
Nani amenielewa kidogo?
Who have understood me?
The creation of God.
Uumbaji wa Mungu.
Mungu akiumba au akitengeneza kitu, he does it to the perfection of it.
When God creates something, he does it in its perfections.
Anafanya vitu because he knows that at the end of this thing, it is me that will be seen through this thing.
Anafanya vitu kwa sababu anajua mwisho wa vitu hivi ni mimi nitakayeonekana kwamba nimefanya hivi.
God wants to be given all the credit
Mungu anataka kupewa utukufu wote
of everything good happening in a believer's life.
ya kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha ya mwamini.
Sasa ili those good things zitokee maishani mwa mtu,
Kwenye mambo hayo ili yatokee katika maisha ya mtu,
in order for you to succeed,
Ili wewe uweze kufanikiwa,
you need to understand one simple thing.
unahitaji kuelewa kitu kimoja rahisi.
Because without that one simple thing,
Kwa sababu bila hicho kitu kimoja kirahisi,
even your life in Christ, it is meaningless.
hata maisha yako katika Kristo hayana maana.
Katika Ukristo ambao Kristo amekupa, in the Christianity that the Lord has given you,
Katika Ukristo ambao Kristo amekupa,
you need to understand that there is a reason why you are the one who has been chosen into salvation.
unahitaji kuelewa kwa nini, ni sababu gani ilikufanya uchaguliwe katika wokovu,
And the reason kwa nini you are in this thing called salvation,
na sababu kwa nini wewe uko kwenye kitu kinachoitwa wokovu.
sababu ya msingi kabisa wewe umeokoka, it is because there is a task that is called a purpose
The reason why you are saved, kuna kazi ambayo inaitwa kusudi
that you need to make sure before you leave earth you are fulfilled.
ambayo unahitaji kuhakikisha kwamba kabla hujaondoka duniani umetimiza.
And that thing is given to a Christian believer by faith.
Na hicho kitu kimepewa kwa Mkristo ambaye ni mwamini kwa imani.
Ulipewa kusudi lako bila kuambiwa unapewa.
You were given your purpose without being told that you are being given.
That is why hauwezi ukanionyesha kusudi lako nikakwambia nionyeshe kusudi lako. It is within you.
Ndio maana hauwezi kuniambia kusudi lako ni lipi kwa sababu liko ndani yako.
So kufanikiwa kwa mtu ambaye anaitwa mwana wa Mungu,
Kwa hiyo to be successful for a son of God
it is to fulfill everything that you have been called to do,
ni kutimiliza kila kitu ambacho umeitwa kukifanya,
to make sure you complete your task.
kuhakikisha kwamba unafanya wajibu wako.
And then money and all these good things that the big guy there ameongelea, they will follow.
Alafu pesa na vitu vingine vikubwa ambavyo ameongelea mtu huyu vinafuata.
Seek ye first the kingdom of God.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu,
Because within the kingdom, that is where there is your purpose.
kwa sababu ndani ya ufalme huko ndiko kuna kusudi lako,
And all these other things will be added to you.
na hayo mambo mengine yote yataongezewa kwako.
Nani ananielewa ninachoongea?
Yes, Daddy.
So before you say I am successful,
Kwa hiyo kwa sababu kabla haujasema kwamba umefanikiwa,
make sure first you are even walking under what is called your calling,
hakikisha unatembea chini ya kitu kinaitwa wito wako, kusudi lako.
your purpose, the reason why you have been given salvation.
Sababu gani kwa nini umepewa wokovu?
The life of Jesus
Maisha ya Kristo Yesu
became successful
yalikuwa maisha ya mafanikio
after fulfilling his purpose on the cross.
baada ya kutimiliza kusudi lake msalabani,
Not the miracles and healings he was doing,
sio miujiza na uponyaji aliyofanya
or the offering he was receiving from people.
au zile sadaka alizokuwa anapewa na watu.
Turn to your neighbor, say, neighbor, you are wasting time.
Geukia jirani yako, mwambie jirani, unapoteza muda.
If you think Jesus succeeded because he opened a blind eye,
Kama unadhani Yesu alifanikiwa kwa sababu alifungua jicho lililokuwa kipofu,
go back to your Bible and read your Bible again.
rudi tena kwenye Biblia yako usome Biblia yako tena.
So Jesus, if he did all those things, he walked on water, performed miracles, healed the sick.
Kama Yesu alifanya mambo yote haya, alitembea juu ya maji, akatenda miujiza, alafu akaponya wagonjwa,
He was a prophet to many people, a savior to some of the people.
alikuwa ni nabii kwa watu wengi sana na mwokozi kwa baadhi ya watu.
But in order for God to say that he has done it,
Ili Mungu aweze kusema kwamba amefanya,
if Jesus never allowed to be crucified on the cross, his life would be meaningless.
kama Yesu asingeruhusu kusulubiwa msalabani, maisha yake asingelikuwa na maana.
With all the miracles he did, the walking on water, the resurrection of people,
Na miujiza yote ambayo amefanya, kutembea juu ya maji, kufufuka, kufufua watu,
kufufua watu, it was all just meaningless.
yote isingalikuwa na maana,
Because that is not why he was called to.
kwa sababu hayo sio kile ambacho aliitiwa kuitwa.
Aliitwa kufa kwenye ule msalaba.
He was called to die on the cross.
Turn to your neighbor, say neighbor,
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani,
ukidhani unatembea kwenye kusudi lako,
if you think you are walking in your purpose,
start thinking again.
anza kufikiri tena.
Nani ananielewa kidogo tu?
Who understands me a little bit?
So look at Jesus.
Kwa hiyo muangalie Kristo,
And then you will understand that we have a bigger thing to do.
Alafu utaelewa kwamba liko jambo kubwa la kufanya.
Kwa sababu the moment umesema wewe ni wa Kristo,
Because muda unaposema kwamba wewe ni Mkristo,
that means una sehemu yake ndani yako.
inamaanisha that you have a place in him.
So hata maisha yako yanatakiwa kureflect maisha yake.
So even your life has to reflect his life.
If his life was not just to live and to enjoy life,
Kama maisha yake hayakuwa kuishi na kufurahia maisha,
then kwa nini ya kwako wewe tu kuishi na kuenjoy maisha?
sasa kwa nini maisha yako yawe kufurahia maisha pekee?
So success of a Christian
Kwa hiyo mafanikio ya Mkristo
sio kufika kwenye ndoto zako.
is not to achieve their dream,
It is to fulfill the purpose of God in your life.
ni kutimiza kusudi la Mungu maishani mwako,
Not your dreams, not your dream. My dreams is to become a businessman.
sio ndoto yako. Ndoto yangu mimi ni kuwa mfanyabiashara, lakini leo mimi ni nabii,
But now I am a prophet. Fighting demons.
napambana na mapepo.
Two things, two different things.
Vitu viwili tofauti kabisa.
Some of you mnataka kuingia kwenye fashion.
Wengi wenu mnataka kuingia kwenye mitindo.
You know fashion?
Mnajua mitindo?
But are you going to fulfill your purpose in that field?
Je, unakwenda kutimiliza kusudi lako kwenye eneo hilo?
Wengine ni wamama wa manyumbani, which is not bad.
Some of you are staying at home, at mother's home, home mothers.
Mungu awabariki wamama wote. Naomba tuwapigie makofi wamama wote. Lakini mama nyumbani, make sure pale nyumbani you are fulfilling your purpose.
Hakikisha hapo nyumbani unatimiliza kusudi lako.
Kama Mariamu kwa Yesu.
Like
She was just a housewife.
Mary to Jesus.
That was her calling.
Ndio ulikuwa wito wake.
So make sure na wewe una calling ya kukaa nyumbani kulea watoto.
Hakikisha una wito wa kukaa nyumbani na kulea watoto.
Nani amenielewa?
Who understands me?
Turn to your neighbor, mwambie mafanikio ni nini kwako?
Mgeukie jirani yako mwambie mafanikio ni nini kwako? What is success to you?
So ndio maana nikasema kuwa na Kristo Yesu ndani yako.
Ndio sababu I said having Jesus within your life
It does not mean ya kwamba wewe you are successful.
haimaanishi kwamba wewe umefanikiwa,
Because anybody can receive Jesus.
kwa sababu mtu yeyote anaweza kumpokea Kristo.
But not everyone has been able to fulfill, kumaliza everything that you have been. It is under the scriptures of the script of God. Juu ya maisha yako.
Sio kila mtu ambaye ameweza kutimiliza kile Mungu alichokiandika juu ya maisha yake.
Remember Jesus. Remember Jesus.
Kumbuka Yesu.
Alikuwa anasema tunafanya hivi ili tukamilishe maandiko yaliyoandikwa.
He was saying we are doing this so that we may complete what has been written.
There were things that Jesus did just because to fulfill scriptures.
Kuna vitu ambavyo Yesu alifanya ili kutimiliza maandiko.
Moja hivyo vitu ni ubatizo.
One among the things is baptism.
He just did it because it was written.
Alifanya tu kwa sababu ilikuwa imeandikwa.
Now, there is a spiritual script.
Sasa kuna maandiko ya kiroho
Now, on top of that script, there is your name.
na juu kwenye hayo maandiko kuna jina lako,
And God is closely following up
na Mungu anafuatilia kwa ukaribu
every movement of your life.
kila mwenendo wa maisha yako,
If it is aligning together with the script
kama inaendana sawasawa na yale maandiko ya hatima yako.
of your destiny. And the funny thing is this.
Na kitu cha ajabu ni hivi,
No angel is coming to tell you what to do.
hakuna malaika ambaye anakufuata kuambia cha kufanya.
You need to figure it out.
Wewe unahitaji kujua mwenyewe.
I don't know how,
Sijui katika namna gani,
but God just knows that there is a way you will figure it out.
lakini kuna namna ambayo Mungu anajua kwamba iko njia ambayo utaijua unatakiwa kufanya.
Geukia jirani yako.
Turn to your neighbor.
Mwambie mwangalie nabii vizuri sana.
Look properly at your prophet.
Ila umuelewe pia kama unavyomtazama.
Understand him the way you look at him.
So unaishi duniani.
Kwa hiyo unaishi in this world,
Yes, you are just living in this world.
unaishi tu katika hii dunia, siku zinakwenda
Days are going. And you're waiting for a day to say, I am successful.
na unasubiria siku ambayo utasema mimi nimefanikiwa.
You will be saying it out of your own emotions as a human being.
Utakuwa unasema hivyo kutokana na hisia zako kama mwanadamu,
Out of your own goals.
Kutokana na malengo yako ulionayo.
Goals are not purposes.
Malengo sio makusudi.
If you say this year I want to build a house,
Ukisema mwaka huu ninataka kujenga nyumba,
that has nothing to do with your calling.
haihusiani na wito wako.
Those are your own personal goals.
Hayo ni malengo yako binafsi.
The meaning behind success,
Maana nyuma ya mafanikio
it is bigger than what you think.
ni kubwa kuliko unachofikiri.
I am afraid we are in a generation that people are looking at spiritual figures.
Mimi nina wasiwasi sana. Tupo katika kizazi ambacho watu wanaangalia watu wa kiroho,
They are admiring men and women of God that are called fathers and mothers,
wanawatamani watu wa Mungu ambao ni mama wa kiroho na baba wa kiroho,
not knowing that you are actually watching a man fulfilling his purpose.
bila kujua kwamba unamtazama mtu ambaye anatimiza kusudi lake.
And you are just wasting time saying, I am the son and the father and the daughter and this and that and that.
Wewe unapoteza muda kusema mimi ni baba na mama na binti na mtoto wa huyu.
Any successful spiritual parent,
Mzazi yoyote ambaye amefanikiwa, mzazi wa kiroho,
it is that one that has been able to help someone to fulfill their purpose.
ni yule ambaye amemsaidia mtu fulani kutimiza kusudi lake,
Not to pray for you and go and buy a new car.
sio kukuombea wewe ukanunue gari jipya.
True. Nani amenielewa nilichoongea?
Yes, daddy.
Mzazi yoyote wa kiroho
Any spiritual parent
anafurahi pale ambapo anaona mtu alikuwa ajitambui.
is happy when he knows that one did not understand himself.
Look at Jesus.
Mtazame Kristo.
Amekuja duniani and he met 12 men
He came on earth na alitengeneza watu 12.
to identify their purposes. The first thing Jesus did was to make sure he has people
Jambo la kwanza ambalo Yesu alifanya ni kuhakikisha kwamba nao watu
ambao leo kesho anaweza akasimama mbele za Bwana and say, I am successful.
who today and tomorrow wanaweza kusimama mbele za Mungu na kusema nimefanikiwa.
Kwa sababu Petro asingekuwa Petro mtume without me Jesus.
Because Petro could not become Petro successful without Jesus.
Sio kwa sababu Petro alioa mke.
Not because Petro married a woman.
We are not going to stand before God and show testimonies.
Hatutasimama mbele za Yesu na kutoa ushuhuda.
We are going to stand before God, and God is going to look at people that surrounded us,
Tutasimama mbele za Mungu na Mungu atawaangalia watu waliotuzunguka
how they were successful out of your calling.
ni kwa namna gani walifanikiwa nje ya wito wako.
You think buying a new house is success?
Unadhani kwamba kununua nyumba mpya ni mafanikio? Sio.
Even a witch can buy a new house.
Hata mchawi anaweza kununua nyumba mpya.
Jambazi can buy. They are buying new houses every day.
A robber can buy a new house. They are buying new houses.
Every day.
Kila siku.
So the moment when you say, until my goals succeed, I liked it, but it's not the truth.
Kwa wakati unaposema kwamba mpaka pale ambapo lengo langu limetimia, napenda lakini sio kweli.
You are speaking just like the people in the world.
Unaongea kama watu ambao wako duniani.
But when you say there is something deeper in me, I'm yet to discover why God created me,
Lakini ukisema kuna kitu kiko ndani ndani yangu na ninataka kutambua ni kwa nini Mungu aliniumba,
how I can be a vessel of God
ni jinsi gani naweza kuwa chombo cha Mungu
that is going to bring an impact in somebody's life,
ambacho kitaleta matokeo kwenye maisha ya mtu katika hii dunia,
so that even that somebody can bring up other people.
ili kwamba huyo mtu aweze kuinua watu wengine.
Success, it's like a chain.
Mafanikio ni mnyororo,
It moves from one person to another.
inatembea kutoka mtu mmoja kwenda kwa mwingine.
But if you succeed in your own bedroom
Lakini ukifanikiwa chumbani kwako mwenyewe alafu ukasema nimefanikiwa, unapoteza muda.
and you say, I am successful, you are wasting time. My success is not this church
Mafanikio yangu sio hili kanisa au kuwa na hizi ngoma
or having drums and fans and a camera.
na makamera.
My success is you.
Mafanikio yangu ni wewe.
When I look at you, I am proud of what God placed in me.
Nikikuangalia wewe, ninafurahi kuhusu kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako,
That it is imparting somebody's life.
kwamba inaleta matokeo katika maisha ya mtu.
Somebody has understood that there is a Jesus somewhere.
Mtu mmoja ameelewa kwamba yuko Kristo mahali fulani,
That even tomorrow I die, it does not mean Jesus does not exist.
ili kwamba kesho ninapokufa haimaanishi kwamba Yesu bado anaishi, kwa sababu nimekufundisha vizuri zaidi kwamba haijalishi ni hali gani,
Because I taught you better than that. That no matter the situation, mpende Bwana Mungu.
love the Lord your God.
So my Success,
Kwa mafanikio yangu mimi, mafanikio yangu ya kweli
true success, it is the investment of people.
ni uwekezaji katika watu.
Jesus invested in 12 men.
Yesu aliwekeza katika watu 12.
12 men brought thousands to Christ.
Watu 12 wakaleta maelfu kwa Kristo.
That is success.
Hayo ni mafanikio.
Not the car that Peter was driving. No one is talking about the house that Peter slept in.
Sio gari ambayo Petro alikuwa anaongelea, hakuna aliyeongelea. Nyumba ambayo Petro alilala ndani yake, hakuna mtu anaongelea mambo hizo.
No one is talking about it. The success of Solomon
Mafanikio ya Suleiman
was not the money and the wealth and the women he slept with and the thousands of children he had.
haikuwa pesa na mali na wanawake aliolala nao na maelfu ya watoto alikuwa nao.
It was the wisdom of God in him.
Ilikuwa ni ile hekima ya Mungu ndani yake.
He implied the wisdom, and people saw that this man walks with God.
Alitumia hekima alionayo na watu wakaona huyu mtu anatembea na Mungu.
Then when he was showing off in his wisdom,
Na pale alipokuwa anajionyesha katika hekima yake, anatembea katika kusudi lake, kwa namna fulani, mahali fulani,
walking in his purpose, somehow, somewhere, he became the most richest man that ever existed.
alikuwa ndio mtu tajiri ambaye ameshawahi kuishi duniani.
So he just knew that I have wisdom,
Kwa alijua tu kwamba mimi nina hekima
and I just need to use my wisdom.
na nahitaji kutumia hekima yangu,
And wisdom will bring all these other golds.
na hekima italeta hizi dhahabu zote.
But the purpose was the wisdom he carried.
Lakini kusudi la Mungu ilikuwa ni hekima ndani yake. Preach, daddy, preach.
Ninaongea na Mkristo.
Oh yes.
Turn to your neighbor, say neighbor, fikiria zaidi unavyofikiria.
Geuke jirani yako mwambie jirani, think more than you think.
The purpose of God.
Kusudi la Mungu.
Kusudi la Ibrahimu haikuwa kuwa na tajiri.
The purpose of Abraham was not to be rich.
Kusudi la Ibrahimu
The purpose of Abraham
ilikuwa kufanyika baba wa imani.
was to become the father of faith.
Alafu kutoka kwenye hiyo baba wa imani
And then from becoming a father of faith,
akaja Isaka.
there came Isaac.
Lakini alitembea kwanza kwenye kumfanya Mungu aamini
But he walked in belief, in making God believe
kwamba naweza nikainua mataifa kutoka kwa huyu mtu.
that I can rise nations from this person.
True. So pesa unayoingojea
So the money that you're waiting for is going to be late, so late.
itachelewa sana. Kama uniamini, angalia tangu umeanza kuitafuta.
If you don't believe, look at how you started looking for that money.
Ndoa ambayo unaingojea,
You have been waiting for it.
the wedding or the marriage you have been waiting for, the business, biashara kubwa ya kutingisha Tanzania
Harusi au pesa ulikuwa unasubiria. Biashara. That big business that you waited for to shake this nation is gonna be late.
itachelewa sana. There is no demon.
Hakuna pepo.
The script na wewe unavyoishi, your life and the script does not match.
Vile uhariri wa maisha yako na vile unavyoishi haviendani.
You are doing the opposite of what God has written for you.
Unafanya kinyume ya kile ambacho Mungu ameandika kwa ajili yako.
They are telling you to laugh in the movie, you are crying. You are
Wanakuambia ucheke katika movie, unalia.
wewe unalia. God is telling you it's a season of sowing.
You are crying. Mungu anakuambia kwamba huu ni wakati wa kupanda.
You are eating all your seeds.
Wewe unakula mbegu zako zote.
It is a season of fasting and praying.
Huu ni muda wa kufunga na kuomba.
You are busy in the church cleaning chairs.
Uko bize kanisani unasafisha viti.
It is a season for you to go out there and show your talent.
Ni majira ya kwenda nje ya kuonyesha karama Mungu alikupa.
You are praying in tongues with Prophet David Richard.
Uko ndani ya kanisa unaomba kwa ndimi na nabii wa Mungu David Richard.
Geukia jirani yako mwambie, don't be confused.
Usichanganyikiwe.
So God anataka kutufundisha kitu jioni ya leo,
Kwa hiyo Mungu wants to teach us something tonight.
kwamba success kwenye muonekano wake.
That mafanikio katika muonekano wake.
When God is looking at a successful man,
Mungu anapomwangalia mtu aliyefanikiwa,
he looks at a man like Jesus.
Anamtazama mtu kama Kristo.
He looks at a man like Paul.
Anamwangalia mtu kama Paulo.
He looks at a man like Job.
Anamwangalia mtu kama Ayubu.
He's looking at men
Anawaangalia watu
that did everything they had to do
ambao walifanya kile walichotakiwa kufanya
according to what God had planned them to do.
kulingana na kile ambacho Mungu alipanga kifanyike.
When your script is done,
Pale ambapo uhariri wako umekwisha,
you can die before even that age that God had planned for you.
unaweza kufa kabla ya umri ambao Mungu amepanga ufe.
God can take you even earlier.
Mungu anaweza akakuchukua mapema zaidi.
Ask Elijah. The man had done everything.
Muulize Elia.
His issue was to show off to the prophets of Baal.
Alikuwa amefanya kila kitu na alitakiwa kujionyesha kwa Mungu wa Baali.
Elijah's mission on earth
Kusudi la Elia hapa duniani
ni kwamba kuna manabii watakuja majira fulani wanaitwa manabii wa Baal.
is that there were prophets that were to come in certain times, the prophets of Baal.
Kutakuwa kuna mwanamke anaitwa Jezebel.
There had to be a woman called Jezebel.
Kutakuwa na mfalme anaitwa Ahab.
There had to be a king called Ahab.
In that season, Elijah must be at the peak of the anointing.
Katika majira hayo Elia alitakiwa kuwa katika upako ule wa juu.
When he was done fighting all these spiritual battles,
Alipokuwa busy anapambana na haya mambo ya kiroho, God saw there was no need.
Mungu akaona hamna tena haja. Ask John the Baptist.
Muulize Yohana Mbatizaji.
The man had already baptized even Jesus himself.
Yule jamaa alikuwa ameshambatiza mpaka Yesu mwenyewe.
He was done living on earth. What more can you do?
Alikuwa ameshamaliza kuishi duniani.
Why, if you baptize Jesus, you still want to live on earth?
Umeshambatiza Yesu, unahitaji kuishi duniani?
Amembatiza mpaka Masihi.
He baptized the Messiah.
God looked at John and said, my friend, you are done.
Mungu akamwangalia rafiki yangu akamwambia unakufa.
Because in your script, it says that you must baptize Jesus.
Kwa sababu katika uhariri wako inasema kwamba lazima ubatize Yesu na ushafanya.
And you have already done it. So now you have to die.
Kwa sasa hivi inabidi ufe.
He died.
Alikufa
A shameful death.
kifo cha aibu,
But it was because his time was up.
lakini kwa sababu muda wake ulikuwa umekwisha.
Ask Jesus. He already died on the cross.
Kama Yesu alishakufa msalabani, akaenda kuzimu siku 3, akarudi tena katika uzima.
He went to hell for 3 days. He came back to life. There is no meaning of you living 50 years on earth. You have to come back.
Hakuna maana ya wewe kuishi miaka 50, inabidi urudi.
You have already done what you are called to. Ndani ya miaka 33 Bwana Yesu akafa.
Within 33 years that Jesus was dead.
A 33-year-old boy died.
Mwanaume wa miaka 33 akafa.
Not because mauti imemchukua.
Sio kwa sababu death took him,
Because he completed his mission.
lakini kwa sababu alitimiliza mission yake.
Mabibi na mabwana,
Ladies and gentlemen, may God bless you.
Mungu awabariki. Naomba tusimame.
Can you stand on your feet?